Nasema ni Juma, ila katika Juma mimi sina uhakika nalo sana, kwa sababu hata Juma mwenyewe mwanangu kwangu mimi hayupo. Mama mzazi ukamtia uchizi mtoto wako wa kumzaa mwenyewe. Tu asikwambie mtu, wanasema mume anauma japokuwa hana meno.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mamake na Juma. Huyu ndiye mama mkwe wa Khadija. Yule binti ambaye muda mrefu, sio mrefu sana tumetoka kuona hapa amepata uchizi. Wanasema amerogana yeye na mamake. Tunapiga hapa story na mama mkwe wake, labda yeye tumsikie anasemaje. Mama, kwanza habari ya leo?
Ah, salama.
Vipi bwana, majanga tena?
Ah, yani majanga hayaishi, yani kiukweli. Kikitoka hichi kinaingia hichi. Yani sasa hivi yani ndo too much. Kujisemea mzungu too much.
Hili jambo limekukutaje kutaje? Nasikia kwanza mjukuu wako mtoto wa Khadija unakaa naye wewe mwenyewe.
E, mjukuu wangu niko naye mwenyewe sasa hivi, manake kwanza mama yake yenyewe ndo kama hivyo. Yani ni vitu ambavyo yani vinasikitisha yani kiukweli. Kwa kitendo alichofikia mama Khadija juu ya mtoto wake sasa hivi. Yani ni jambo ambalo linasikitisha na anapaswa sana kuonea huruma Khadija.
Na sababu kubwa wanasema ni mwanao, lakini japokuwa wanatuficha ficha, lakini wanasema muda mwingine tena ni mwanao.
E, wanasema ni Juma, ila katika Juma mimi sina uhakika nalo sana, kwa sababu hata Juma mwenyewe mwanangu kwangu mimi hayupo. Juma mwenyewe sasa hivi karibu ni miezi na katika mimi Juma sijafanya nini? Sijamtia machoni. Sasa huyu Juma alofanya mpaka akagombanisha kufikia hatua mama mzazi ukamtia uchizi mtoto wako wa kumzaa mwenyewe kisa mwanaume. Tena mume wenyewe, mume wa huyo huyo mtoto wako ulomtia uchizi. Yaani kitendo hicho kiukweli, yani huyu mama kiukweli, yani sijui nimweke katika kundi gani. Japokuwa hata mimi mzazi na makosa yangu, lakini sijafikia hatua alofia mwanamke mwenzangu kiukweli yani. Tunazidiana, ila mama Khadija hapa
Okay, sawa. Kuna jambo fulani limetokea hapa. Mama Khadija anacholalamika kwamba mtoto wake amemdhalilisha, kwa nini amemuita malaya? Vipi kuhusiana na hilo? Wewe ni kweli mtoto ana makosa?
hata kama mtoto ana makosa, mtoto alifanya vile kutokana na hasira. Unaona eh? Kwa sababu mtu asikwambie mtu, wanasema mume anauma japokuwa hana meno. Unaona eh? Kwa mume ni anauma. Unaona, afu isitoshe hujamkuta na mtu mwingine, umemkuta na mama yako mzazi. Kwa pale maneno mengi sana yatamtoka ule mtoto kutokana na ile ni hasira, afu ni mama yake. Bora mambo hayo angefanya mtu baki, sio wewe mama mtu. Kwa mtoto anajikuta ile hasira anaongea vitu vingi. Kwa pale mama mtu itakiwa yeye ashuke, ameshakosea. Yaani kiukweli mama Khadija umekosea, lakini achilia umekosea, unamhukumu bado mtoto wako. Wewe uone unamtia katika mateso mtu, kumweka katika uchizi. Unajua anapitia maumivu gani pale mtu ambaye hajitambui, mtu ambaye ana familia lake. Ila Khadija anaongea kama mwendawazimu. Ni kweli jamaa unamfanyia mtoto wako na mume wake mwenyewe, kwa mtu unamtia uchizi. Tuwe una huruma. Yaani tatizo mama Khadija hana hofu na Mungu. Yaani angekuwa na hofu na Mungu asingefikia hatua hii aliyoifikia sasa hivi.
Okay. Yeye anachosema mtoto kapata laana baada ya kumkuda mama yake. Twende kwanza, mfano ni wewe mwanao kabisa yule wa kumzaa na kufanyia kile alichomfanyia Khadija mama yake. Hiyo ni sawa?
Si sawa. Na hata kama hiyo laana mwenyewe hata huyo Mwenyezi Mungu naye anaangalia jamani kiukweli. Wanasema mzazi hakanywi, lakini nafikia kipindi mzazi inabidi pia umwambie mama yangu hapa sasa umekosea, inabidi urudi nyuma. Lakini kwa kitendo alichofanya hata huyo Mungu mwenyewe naye pia anaangalia katika laana, lakini ile sio laana, yale ni marogo.
Uchawi.
Ule ni uchawi. Mama mtu kafanya vile kumshikisha mtoto wake adabu kwa staili ile. Na maana sasa amemshikisha adabu, ina maana anamtaka Juma.
Hiki kitu kinanishangaza kidogo kwamba kumbe kuna wazazi ambao wanaweza kusema amekupa laana, kumbe hajakupa laana, amekuroga.
Ndo kama mama Khadija alichokifanya. Wewe unafikiri kampa mtoto laana? Ile sio laana, kwa sababu laana wewe ndio uliofanya mwanao akutukane kwa uchizi wako mwenyewe, ndio ulioonyesha wewe ukalale na mwanaume wa mume wa mwanao kweli. Alafu unasema eti nampa laana mtoto wangu. Yule mama ni wizard. Kwa hiyo yule pale yule amemchezea mtoto wake kusudi aonekane laana. Hata kwa Mungu laana hiyo haipo. Mtoto wako mwenyewe kwa eti laana ile ni laana, na kati ni marogo umemroga mtoto wako. Mtoto wako anadhalilika. Ifikie kipindi useme basi mama Khadija inatosha. Unamtesa mtoto wako. Hali ya kuwa kama unamtesa mtoto wa jirani yako labda mtoto wa mtu, lakini damu yako mwenyewe ambaye umembeba tumboni miezi 9 unamfanyia unyama namna hiyo. Wake huo ni unyama. Yaani kiukweli umenikwaza mno. Sina jinsi, lakini umeniuzi. Khadija mimi ni mtoto wangu kwa mwanangu.
Yeye anasema amemtukana.
Hiyo sio sababu. Kamtukana kwa sababu kamvunjia heshima mtoto, kamvunjia, yani mama mtu amemvunjia heshima mtoto. Mama mtu si ndo kaanza kutembea na mume wa mtoto wake?
Wewe unafikiri mtoto atakuheshimu tena? Yaani fikia kipindi sisi wenyewe wazazi, unajua watu tunasemaje eti mkubwa amheshimu mtoto, amheshimu tu mkubwa. Hata wewe mkubwa inatakiwa mheshimu nani? Mtoto. Heshima iwe na mipaka yake. Yule kama mtoto, lakini wewe pia mama mheshimu mtoto wako. Jua yule ni nani. Kwa wewe mama umeanza kumvunjia heshima mtoto wako, unafikiri mtoto atakuheshimu? Hawezi kukuheshimu hata kidogo. Hata kama ungekuwa na mipembe, asingekuheshimu. Angekudharau na mwisho wa siku atakutukana kwa ushenzi uliofanya.
Okay. Vipi sasa unajipangaje kumsaidia yule binti? Yule ni mkweo na mama wa mjukuu wako ambaye upo naye wewe. Maana haya mambo kidogo mjukuu naye anaweza kawa anapata tabu mama yake anachofanya.
Ni kweli anateseka, ila sasa kwa staili hii, yani mimi ndio maana nasemaje, mimi nitachomoka tu.
Chomoko fanye mpango.
Na mimi sasa nitakuwa wizanga yani. Unakoendea? Mimi nitachomoka tu, nitaenda Tanga. Yaani nikirudi huku mama Hadija, kwanza mimi ninachotaka nijue hatima ya Hadija inapatikana. Juma nijue yuko wapi. Huyu mama Hadija huyu amemfanyia hivi mtoto wake kusudi aendelee kumtumia Juma. Hili ndio linalofanyika hapa sasa hivi. Kwa hiyo ameona huyu mwanae akiingilia kati ili swala yeye itamshinda. Kwa hiyo sasa bora amtie mwanae uchizi aendelee kumtumia Juma.
Na sasa huyo Juma atakuwa wapi?
Juma yeye ndo anajua kamficha wapi. Ila safari hii mimi nasema kiukweli, yani sintokubali familia yangu tena ipate shida. Achilia Hadija, japokuwa sijamzaa lakini ni mtoto wangu kupitia kwa nani? Kwa Juma. Hata huyo Latifa mwenyewe sasa hivi anasema mwanae sijui katapikwa, sijui kacheuliwa. Yaani yote sasa hivi nitasimamia mimi kama mama sasa hivi. Yaani nakoendea na mimi, mbona nitampita Mama Salama? Tunakoendea mimi nitampita Mama Salama. Yaani mimi nitakuwa Sanula la maana. Sanula la maana yani. Kibidi mpaka chuma ulete.
Yule mama yule ana uchawi mpaka kumgeuza mtu awe chizi.
Yaani ule mama kashindikana. Yaani ile mama lile, yani limeshindikana. Yaani katika wachawi wote yule ndo mshika funguo.
Mbona ukikaangalia kapole kapole sana.
Yaani haendani naye kwanza. Kwanza mimi mwenyewe ninachosema, angekuwepo mwenyewe yeye mchawi, angejitibu basi ule upalanta.
Ile na ile la upalanta ile analipataga wapi? Au ndo mambo yake?
Labda anaingiliana misukulu, mimi misukulu michafu michafu ndio nampatia sengine ule ugonjwa. Au mtu mzima kama wewe ukapata upalanta wewe uko jela wewe. Palanta unapata watu wa jela ambao hawaogi.
Labda nako akaoga kapo busy na uchawi.
Na kanaelekea jamani, hapana. Uchawi ukizidi sana unakutoa mpaka akili.
Anao tu uso.
Yaani ila mama Hadija kwa kitendo chake atalaniwa duniani mpaka ahera.
Mwanae kabisa ana.
Mwanae wa kumzaa kweli anaokota kweli makopo. Mtoto wa watu jamani, kashika doli lile. Sijui kafanya nini mama Hadija, rangi nyeupe yote kawa mtumbadi.
Kusanyika nyinyi mnamwangalia tu. Kwa nini labda asipelekwe hospitali? Inawezekana hajalogwa, ni maradhi ya kawaida.
Yule bwana hospitali ndo anaenda kumharibu kabisa. Sasa ukitaka kujua yule mama kamloga mwanae, sasa hivi tumfuate tumwambie naomba tu Hadija tumpeleke Mirembe, hakubali yule.
Kwa sababu anajua amemloga.
Anajua amemfanya nini, hawezi kukubali. Na vile anamfanya vile na sababu zake. Huwezi ukamfanya mwanao vile pasipokuwa na sababu. Ina maana ana kitu anachokifanya pale yule mama.
Ulienda wewe ukawaone?
Mimi nilienda. Ila kiukweli yule mtoto mimi hata sikumsogelea, nilimuonea sana huruma, niliishia tu mbali, nilijisikia vibaya mpaka machozi yalinitoka kiukweli yani.
Na mama mwenyewe umeongea naye Mama Hadija?
Mama Hadija anasemaje? Ndio sawa sawa, kwa sababu mkwe anadharau sana. Sio akunidharau mimi yule. Kakudharau vipi? Yeye na wewe nani alomdharau mwenzie? Manake dharau kaianza mama mtu juu ya mtoto wake. Kwa hiyo mtoto anapofanya vile utamuonaje mtoto ana makosa? Au mimi kipindi kile nilivyokuwa namfanyia vile Latifa. Wewe unafikiri Latifa alivyokuwa anaongea maneno yale, mwisho wa siku mimi sasa nijirudi nikasema kweli nafanya nimekosea. Mbona sikumhukumu mtoto wangu? Kwa nini? Nimejua makosa yangu. Kwa hiyo inabidi kuna kipindi mama Hadija aone makosa yake, akubali tu yule ni mkwewe. Sasa mimi ninachosema hilo, huyo mkwe wake huyo, huyo Juma huyo, mimi nasema hilo sio Juma. Huyu zombi wanamgombania huyu.
Sio Juma huyu
Sio Juma kwangu mimi. Kwa kwangu mimi yuko wapi? Kama yupo mimi simuoni. Basi huyu wao ndo anajua Juma umweka wapi.
mgeuza akili.
Wamemgeuza akili wafanye kumtumia. Manake sasa kashachoka kutoka kwa chekechea, anataka mfate mkwewe.
Na hii tabia ya mama Khadija kupenda watoto wadogo mpaka mkwewe, hii nyinyi kama wanakijiji wa hapa mtaa huu hamuoni kwamba ina madhara fulani?
Yaani huyu mama Khadija sasa hivi tabia yake anayoendelea kama yule babu Chogo. Maana yake kuna babu mtaani, yani kuna mama Khadija huyo mtu mzima na kuna babu anaitwa babu Chogo. Yaani huyo babu Chogo visichana sijui ana maslahi navyo gani. Kwa hiyo mimi nahisi hawa kuna kitu wanachokipata juu ya watoto wadogo, watu wazima ina maana hawapo. Au ndo katika njia zao za kishirikina. Utakuta saa nyingine labda likisema linatembea na mtoto mdogo, labda ndio inapata miela.
Ndio wanachukua nyota labda.
Ndio anachukua na ndio nyota, maana si vitoto vidogo labda nyota yake haijakomaa, ndo anavichukua tena vinyota vichanga vichanga. Kumbe tutasemaje mwisho wa siku? Maana yake mijitu mizima ipo. Wakina Sondo wanahangaika barabarani. Mijana ume mibodaboda imejaa kibao hapo barabarani. Hawana hata nani pa nani hapo. Wakina tembo mdudu wanagaragara pa kulala hawana. Kwa nini asiwachukue wale watu wazima? Ukahangaike na vitoto vidogo, mwisho wa siku umeingia paka kwa mkwe wako. Haya, alipolala mwanao, alipopaona mwanao, ukapaona wewe mama mtu mzima. Kweli shoga yangu? Ah, umevuka mipaka shoga yangu.
Okay mama, maneno ya mwisho.
Maneno ya mwisho mimi ninachomwambia mama Khadija, na wewe mwenye tabia kama ya mama Khadija, ifikie kipindi jamani tubadilike na tujue kuna Mungu. Haya maisha tu ya duniani asitudanganye. Mama Khadija, kuna leo na kesho. Duniani hapa hutoishi milele. Sasa pume mfanyia mtoto wako, Mungu kapitisha shani yako. Mwanao anaishi vipi katika hali ile? Nani wa kumsaidia mtoto wake? Si wewe mwenyewe. Mwisho wa siku mimi nitakaa nitamhangaikia mwanangu Juma, nitakapompata Juma basi Khadija ataendelea na uchizi wake. Kwa sababu mama mtu ndo kama hivyo. Kwa hiyo ikifikia kipindi wazazi kama wazazi tuwe na huruma na vizazi vyetu. Tunavitesa vizazi vyetu sisi wenyewe. Tuwaonee huruma watoto wetu. Mtoto wako anapotabika sana sana na wewe mama. Hivi Khadija leo akipita majalalani, mama Khadija nani anauzalika? Si mama yake. Kwa hiyo ifikie kipindi hata kama huo uchawi, usiendekeze uchawi ukaharibu familia yako. Unapata faida gani kwa mfano yani? Mama Khadija uparanta ndio haukuishi. Unapata nini we dada we? Mimi saa nyingine namuunga mkono yule dada. Yule Chudani Magonga anavyotrendishia sawa sawa.
Au labda ndo anawachukua vijana wao wanamkuna huo para.
Labda sijui kama ana mdudu. Mimi naona ana mdudu.
Okay mama, asante sana kwa muda wako.
Haya.